Ni roho, na mahali alipo roho ndipo mahali palipo na uhuru wa Mungu, na ni mahali ambapo Mungu yupo, na mahali palipo na roho wa Mungu, na ndipo mahali Mungu yupo. Bwana sifiwe.
Amina.
Mahali alipo roho huyo wa Mungu, na ndipo mahali Mungu yupo, na hapo mahali wapo watakatifu wake. Bwana sifiwe. Hapo mahali ndipo walipo watakatifu wake. Sasa kama hizo sifa ndizo zinazotakiwa, maana yake mahali popote unaposimama maishani mwako, unakoenda kokote kule, unatakiwa usimame mahali ambapo Roho wa Bwana yupo pamoja na wewe. Maana yake ukisimama mahali ambapo Roho wa Bwana hayupo pamoja na wewe, hapo mahali hauko na Roho wa Bwana, na maana yake na Bwana hayupo pamoja na wewe, na amani ya Bwana haipo pamoja na wewe. Ili amani ya Bwana iwe pamoja na wewe, kwa lugha nyingine, ili sifa ya Mungu aliye hai iwe pamoja na wewe, lazima Roho wa Bwana awe pamoja na wewe. Roho wa Bwana akikosekana kuwa pamoja na wewe, usitegemee sifa ya Mungu aliye hai kuwa pamoja na wewe. Kinachosababisha sifa ya Mungu iwe juu yako ni vile unavyomtegemea Roho wa Bwana na unavyotembea naye huyo Roho wa Bwana, na ndipo sifa yake itawekwa juu yako, ili Mungu mwenyewe ajifunue na ajidhihirishe kwako, na watu wamwone Mungu wako ndani yako, na waseme kwa vinywa vyao kwamba wewe una Mungu. Lakini watu wa sasa tunapenda kujisifia.